Angalie, tazama hilo.
Great technological era.
Kutakuwa na makosa ama matatizo makubwa ya kiteknolojia
Sijui Kiswahili kinafananaje, but English iko vizuri.
ama kimtandao.
Hallelujah.
Amen.
Great technological era.
Kutakuwa na makosa ama hitilafu kubwa katika eneo la kiteknolojia
Yes. In the world.
duniani.
In the world.
Duniani.
And this is on science and technology.
Na huu ni upande wa sayansi na teknolojia.
There shall be tragedies.
Kutakuwa na maafa.
The Lord will scatter them
Bwana atawatawanya kwa sababu ya kiburi.
because of his pride. Because of pride. Kwa sababu ya pride.
Bibi harusi, kwa sababu ya bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya.
There are nations, giants.
Kuna mataifa wakubwa, majitu.
There are organizations, great giants.
Kuna taasisi, majitu makubwa.
This technological era,
Hii hitilafu ya kiteknolojia
it will confuse the whole world.
itachanganya ulimwengu mzima.
And God is coming special in the Gentile world to confuse their language.
Na Mungu anakuja maalum katika ulimwengu wa watu ambao wa mataifa kuweza kuchanganya na kukanganya lugha zao,
Sijui kama Kiswahili kiko vizuri.
kuweza kuchanganya ama kufanya lugha zao zitofautiane,
Just to confuse them.
ili kwamba kuwachanganya tu.
And you will hear
Na mtasikia
this message, I got it somewhere, November.
huu ujumbe niliupata mahali hapo Novemba,
And as I'm talking now, things are happening.
na napoongea sasa vitu vinatokea,
People will be confused.
watu watachanganyikiwa,
Great nations, great organizations, great religions will be confused.
mataifa makubwa, taasisi kubwa kubwa, dini kubwa zitachanganyikiwa,
Because God is coming down for special audit in the church and in the body of, I mean, in the Gentile world.
kwa sababu Mungu anashuka kwa ajili ya ukaguzi maalum kanisani na ulimwenguni kwa mataifa.
Those whose audit report is worse,
Wale ambao ripoti zao za ukaguzi ni mbaya
they shall fall 100% and they will never rise again.
wataanguka asilimia 100 na hawatainuka tena.
And those whose reports are good,
Na wale ambao ripoti zao ni njema watainuliwa na wataendelea kuinuka.
they will be risen and they will be continue risen. Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
Okay, if you want to read more, you can just read Genesis, we don't have time, 11, verse 1 to 9.
Ukitaka kusoma zaidi, hatuna muda, unaweza kusoma Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Hallelujah.
Amen.
If you want to read, just read the down at your own time.
Unaweza kusoma ukiwa nyumbani.
There's a place where God is saying,
Kuna mahali ambapo Mungu anasema,
and they said, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven. And let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole world. Hawa ni watu wa Babeli.
mstari wa 8 anasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
I'm telling you, kama walivyosema ndivyo itakavyokuwa na ndivyo tutatawanyishwa.
Naambia, as they said, that is how it's going to be. And that is how we are going to be shut.
Imefika mahali man is saying, even if be God,
And it has reached a point, mtu anasema hata kama iwe Mungu hawezi kubadilika, hawezi kubadilisha anachosema.
he cannot change what we are saying. He cannot alter anything. So now God is coming.
Sasa Mungu anakuja, amewasikia,
He has heard them. He has heard the language.
amesikia lugha zao, anakuja kutawanya lugha zao.
He's coming to scatter the language. Let me tell you, it's a great technological era.
Naomba niwaambie, ni hitilafu kubwa ya kiteknolojia.
Let me tell you the area.
Naomba niwaambie eneo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the area of, in the space, in the medical
Katika eneo la kitabibu,
space, anger,
katika anga la kitabibu, katika anga, katika utabibu, wale watafiti, watu wa silaha, eneo la chakula, watu wa teknolojia za maji
just anger. In the medical researchers, weaponry or armament. In the area of foods, marine technologies, and many other things were technological.
na vitu mbalimbali ambavyo vinategemea teknolojia.
They are going to happen a technological And they will find a solution.
Na watakuwa wanatafuta masuluhisho, hawatapata suluhisho.
They won't get solution. Why?
Kwa nini?
God has scattered the language.
Mungu ametawanya lugha zao.
I'm telling you,
Nawaambia
there are people talking without shame.
kuna watu wanaongea bila aibu wala haya.
One sex marriage. I mean,
Ndoa za jinsia moja
they have no shame.
hawana aibu.
They want to legalize everything.
Wanataka kurasimisha kila kitu.
I believe in my God.
Namwamini Mungu wangu, namtumaini Mungu wangu.
I trust in my God. Take it from me.
Chukua kutoka kwangu, watatawanywa na hamtawasikia tena.
They'll be scattered and you'll never hear them anymore. I'm telling you, prepare your church there where you are.
Na andaeni kanisa lenu popote mlipo huko.
There are so many people coming.
Kuna watu wengi wanakuja.
There are many people who don't want to hear that nonsense.
Wako watu wengi ambao hawataki kusikia upuuzi wa aina huu.
They want God.
Wanamtaka Mungu, wanataka kwenda mbinguni.
They want to go to heaven. They will never agree.
Hawatakubaliana
But God will scatter them.
na Mungu atawatawanya kama alivyosema, watatawanyishwa huko.
Just like they say, they will go all abroad. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, God is saying, let us go down and hear and confound their languages.
Mungu anasema, akasema hebu akashuka ili aone mji na mnara walikuwa wakiujenga wanadamu.
Let us go down, yes,
Haya na tushuke huko
and they confound their language,
tuwachafulie usemi wao,
that may not understand one another's speech.
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
So that's what God is coming to do.
Ndicho ambacho Mungu anakuja kufanya, atawatawanya.
He will scatter them. Sema not me.
Sema sio mimi.
Sema tena. Aha. So Lord is coming down for four things.
Kwa Mungu anashuka kwa ajili ya mambo manne.
Number one, to scatter the language of the giants
Moja, kutawanya lugha za mataifa wenye majina makubwa,
with the big names. Scatter the name of giants
kutawanya na kuwachafua majina watu wenye majina makubwa, watu ambao wana hadhi ya juu,
with the big names. High class people, the so-called untouchable.
wale ambao wanasema sio wa kuguswa,
That may know the jealousy of God.
ili ya kwamba waweze kujua wivu wa Mungu.
Number two, to empower and uplift those who were being oppressed
Namba mbili, kuwawezesha na kuwainua wale ambao walikuwa wameshushwa ama wamedidimizwa na kuweza kuweka katika nafasi stahiki.
and reposition them. Hallelujah. Number three, to restore back people like Nebuchadnezzar
Haleluya. Namba tatu, kuwarejesha watu kama kina Nebukadneza
who have finished their terms.
ambao wamemaliza wakati wao.
There are pastors you have never heard for some years in Tanzania
Kuna wachungaji hamjawasikia kwa muda mrefu hapa Tanzania ama Afrika Mashariki ama Afrika nzima,
or in East Africa or in Africa. They were in the terms.
walikuwa mahali huko.
Now they have finished their terms.
Sasa hivi wamemaliza vipindi vyao, wanarejea tena.
They are coming back. God is restoring them back again.
Mungu anawarejesha tena.
They were giants of faith.
Walikuwa ni mashujaa wa imani, walikuwa ni watu wakubwa wa imani.
They were giants of faith. Now God is bringing them back again.
Sasa Mungu anawarejesha tena.
Number four, to put his house on order.
Namba nne, kuiweka nyumba yake katika utaratibu.
Who is to do what, when, and where in the house.
Nani wa kufanya nini, lini na wapi katika nyumba yake.
We are very close to time.
Tunakaribia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are very close to time.
Tumekaribia muda huu.
So you have to put the house in order.
Kwa nyumba yake lazima iwe katika utaratibu,
Like he was told the Hezekiah.
kama alivyokuwa anamwambia Hezekia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is it enough for you?
Je, inatosha?
So in 2024,
Kwa 2024
friendly countries,
nchi rafiki,
ministries,
huduma, wizara,
there shall be betrayal.
kutakuwa na usaliti.
Ministries, we're talking about ministries.
Huduma,
There shall be a betrayal, a very big clash,
kutakuwa na usaliti, ni mkanganyiko mkubwa sana, kutokuelewana na magomvi.
misunderstanding and fight. The church that is teaching the truth
Kanisa ambalo linahubiri kweli litajulikana,
shall be known. And the church that's talking or teaching anything else,
na kanisa ambalo linafundisha kitu ambacho ni mbadala, ambalo linachakachua imani,
watering down the faith, you will hear.
mtasikia.
Ndugu,
My friend,
kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia,
someone was telling me,
Mtu mmoja alikuwa ananiambia,
Someone was telling me,
I'm working in the power of God like nobody's business.
nafanya kazi na nguvu za Mungu isipokuwa kawaida.
But the maximum people in the service on Sunday
Lakini idadi ya watu kubwa kabisa katika ibada moja Jumapili
is 5 people.
ni watu watano.
Like I want to resign.
Kama vile nataka nijiuzulu,
When I'm getting outside of my church,
nikitoka nje ya kanisa langu naona nguvu ya Mungu isipokuwa kawaida.
I'm seeing the power of God like never before. I told him, brother, that's a pride.
Nikamwambia kaka, kama bibi harusi, hiyo ni kiburi, hicho ni kiburi, sorry.
That's a pride. It's a pride.
Hicho ni kiburi.
It's the number of people determinant of the power.
Je, idadi ya watu ndo ishara ama kiashiria cha nguvu za Mungu?
You know, I'm very powerful. I'm very anointed.
Unajua nina nguvu sana, nimepakwa mafuta.
My anointing that I have, maybe I could be saved 10,000 people.
Upako nilionao unaweza hata nikawahudumia watu 10,000.
Are you the yardstick of the word of God?
Je, wewe ndo kiwango ama kiashiria kikuu cha nguvu za Mungu?
If you cannot thank God for 5 people,
Kama huwezi kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu watano, je, unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu 100?
can you thank God for 100 people? Can you thank God for 10,000 people?
Unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu 10,000?
Stop nonsense.
Acha upuuzi huo.
It's God growing you, not you growing God.
Ni Mungu ndo anakukuza, sio wewe unamkuza Mungu.
He's giving you the measure.
Yeye ndo anakupatia kipimo.
He knows by giving you 10,000 people,
Anajua akikupatia watu 10,000
you can leave him today.
unaweza ukamwacha leo.
He knows if you have 3 million or $10,000,
Anajua ukiwa na dola 10,000 unaweza ukamkimbia.
you can run out from him. So he's taking you step by step.
Kwa anakuchukua hatua kwa hatua.
Don't pray to God to overtake classes,
Usiombe kwa Mungu ili kwamba uruke madarasa,
to overtake grades, steps.
uruke hatua.
If you cannot be humble in this step, and if you jump a step,
Kama hauwezi kuwa mnyenyekevu katika hatua hii, na ukiruka hatua moja,
there is a test which will be coming to you,
kuna mtihani ama jaribu linaenda kuja kwako
which you are supposed to be at the grade 3.
ambalo litakuwa kufanya ukiwa darasa la 3,
It will defeat you. It will defeat you.
na litakushinda hilo jaribu.
When you are now being called a chief apostle,
Sasa hivi ukiwa unaitwa mtume mkuu au ni askofu
or you are a bishop, and you are not tried there,
na haukujaribiwa kule ulipokuwa kiongozi ama mzee wa kanisa,
when you are elder, it will now come to you when you are at the apex.
sasa hivi itakufuata ukiwa katika kilele na itakuwa ni aibu kubwa.
It will be a shame. Mnakumbuka Daudi?
You remember David?
Kuna darasa alivuka.
There is a class that he jumped. He skipped.
Kuna darasa kwenye ujana alivuka.
There is a class that he skipped.
Ameshakuwa mfalme tena Israeli nzima, akakuja kuanguka na mke wa mtu.
He has already become a king, the whole of Israel. And he came to there was a big downfall with someone's wife.
Akaja akanini? Akaleta laana kwenye familia yake.
And he brought curse into the family.
Lakini kuna eneo alivuka.
But there's an area he skipped.
Eneo la ndoa lilimshinda.
The area of marriage, it failed him.
So don't pray to God to jump.
Kwa usiombe Mungu uruke madarasa.
The classes of the Holy Spirit is by steps.
Madarasa ya Roho Mtakatifu ni ya kwa hatua kwa hatua.
He grows you by steps.
Anakukuza kwa hatua.
He gives you anointing, you are tried.
Anakupa upako, anakujaribu.
He ascends you, you are tried.
Anakukuza, anakupandisha juu, anakujaribu.
He uplifts you, you are tried.
Anakuinua, anakujaribu.
So you must be humble.
Kwa inabidi uwe mnyenyekevu.
Don't say, I'm so much anointed.
Usiseme nimepakwa mafuta sana.
Anointed more than who?
Umepakwa mafuta zaidi ya nani?
You know, some people think they are anointed more than God.
Baadhi ya watu wanafikiri kwamba wamepakwa mafuta kuliko hata Mungu mwenyewe ambaye ndo mwenye mafuta, ambaye ndo mpaka mafuta.
Who is the anointer? No. You think you are anointed more than God.
Unafikiri umepakwa mafuta kuliko Mungu?
God is the anointer.
Mungu ndo mpaka mafuta, wewe ndo mpako wa mafuta.
You are the anointed. Are you hearing me?
Nasikia hiyo?
So thank God to whatever small you have.
Kwa mshukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho.
If you cannot thank God for 10,000 shillings, if he gives you millions, you say, God, forget me.
Kama uweze kumshukuru kwa ajili ya shilingi 10,000, akikupa milioni utasema Mungu nisahau.
When I'm finished, when the money is finished, I'll come back to you.
Fedha ikiisha nitakurejea.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu hapa?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, we are now entering into the cutting our cake.
Sasa hivi tunaingia katika kukata keki.
Amen.
Amen.
That was just preamble.
Hiyo ilikuwa ni kianzilishi tu. Starter.
Are you prepared?
Mmejiandaa? Mko tayari?
I'm feeling people jumping up to the...
Naona watu wakiruka kule nyuma.
You came here for what?
Ulikuja hapa kwa ajili ya nini?
To see a tall man,
Kumwona mtu mrefu,
old man,
mzee,
with the hair going back.
mwenye nywele ambazo zimepelekwa nyuma.
What did you come here for?
Ulikuja hapa kwa ajili ya nini?
Are you really prepared?
Je, kweli umejiandaa?
You're not silent.
Sasa hivi mko kimya,
You're muting, eh?
mmenyamaza eh?
Are you prepared?
Je, mmejiandaa?
Really?
Kweli mko tayari?
Naanzia kukata wapi?
Where do I start cutting this cake?
Naanzia wapi?
Where do I start?
The cake is so big.
Keki ni kubwa sana.
Okay. God always has a solution.
Mungu kila wakati ana suluhisho.
Say, Lord,
Sema Bwana,
when you're passing through others,
ukiwa unapita,
don't surpass me.
ukiwa na wazuru wengine usinipite.
Touch me, Lord.
Niguse Bwana.
It's my time.
Ni wakati wangu sasa.
I'm prepared
Nimejiandaa
to receive
kupokea
whatever comes from you.
yoyote yanayotoka kwako.
I'm ready
Niko tayari
to receive it.
kupokea.
In 2024,
Mwaka 2024
we enter together.
tunaingia pamoja,
We work together.
tunafanya kazi pamoja.
I want to be friend with you.
Nataka niwe rafiki nawe.
I'm tired of this situation.
Nimechoka hii hali,
Give me more of you. Give me more of you.
nipe zaidi ya kwako.
In 2024,
Mwaka 2024
let your mouth become my mouth.
naomba kinywa chako kikawe kinywa changu,
Let your breath become my breath.
pumzi yako ikawe pumzi yangu,
Let your feet become my feet.
nyayo zako zikawe nyayo zangu,
Let your word become my word.
neno lako likawe neno langu,
Let your sword become my sword.
upanga wako ukawe upanga wangu,
Your heart become my heart.
moyo wako ukawe moyo wangu.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
let your DNA
naomba vinasaba vyako
become my DNA.
vikawe vyangu.
Let your heartbeat
Naomba mapigo ya moyo wako
become my heartbeat.
yakawe mapigo ya moyo wangu.
Let your eyes
Naomba macho yako
become my eyes.
yakawe macho yangu.
Let your ears
Naomba masikio yako
become my ears.
yakawe masikio yangu.
Speak through my mouth.
Nena kupitia kinywa changu.
Speak through my mouth.
Nena kupitia kinywa changu.
And allow me to speak through your mouth.
Na uniruhusu ninene kupitia kinywa chako.
Allow me to see through your eyes.
Niruhusu nione kupitia macho yako.
Allow me to understand through your mind.
Niruhusu kuelewa kupitia ufahamu wako.
Allow my hands to operate through your hands.
Ruhusu mikono yangu ifanye kazi kupitia mikono yako.
Become my fingers.
Naomba vidole vyako vikawe vidole vyangu.
Let your palm become my palm.
Naomba viganja vyako vikawe viganja vyangu.
Let your tongue become my tongue.
Naomba ulimi wako ukawe ulimi wangu.
As the tongue of Gentiles is rekindled by the fire from hell,
Kama ilivyo ulimi, ndimi za waovu za mataifa zinachochewa na kuzimu,
let my tongue be rekindled by the fire of the Holy Spirit.
naomba ulimi wangu uchochewe na moto wa Roho Mtakatifu.
Raise up your hand, if you will.
Nyosha mikono yako juu kama unapenda.
Are you sure what you are saying?
Je, una uhakika na kile ulichokisema?
Just raise your hand. Just receive. Just receive.
Umepokea?
I'm sensing fire in the house.
Nahisi moto ndani ya nyumba.
If truly what you have said is true,
Kama kweli ulichokisema ni kweli,
I'm sensing fire of the Holy Spirit inside the house.
nahisi moto wa Roho Mtakatifu ndani ya nyumba.
Just receive it.
Pokea.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Just receive it.
Wewe pokea.
If what you have said is true,
Kama kile ulichokisema ni kweli na unamaanisha, wewe pokea.
and you mean it, just receive. It's inside.
Yuko ndani tayari.
It's here with us.
Yuko pamoja nasi.
I'm seeing, I'm feeling more fire coming to somebody.
Naona na nahisi moto zaidi unashuka.
Your mouth will speak as God speaks.
Ulimi wako, kinywa chako kitanena kama kinywa chake kinavyonena.
Your eyes will be seeing through the eyes of Jesus.
Macho yako yatakuwa yanaona kama kupitia macho ya Yesu.
Your ear will be hearing through the ear of Jesus.
Masikio yako yatakuwa yanasikia kupitia masikio yake.
Where Jesus steps in,
Pale ambapo hatua zake zinakanyaga, ndipo ambapo nyayo zako zitakanyaga.
is where you step in. I can see the entire house full of fire from the floor to the
Naona nyumba nzima imejaa moto kutoka katika sakafu, kutoka sakafuni mpaka darini.
and the till fire of God and the glory of God covering this place.
Nahisi moto wa Mungu na utukufu wa Mungu umezingira mahali hapa.
Just receive in the name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
That's how you're going to walk 2024.
Ndivyo ambavyo unaenda kuenenda mwaka 2024 kwa neema maalum ambayo iko pamoja nasi hapa.
By the special grace that is here with us tonight. You will remember this crossover night.
Utakumbuka huu mkesha mwaka mpya.
Just receive it as a son of God, as a priest of God.
Pokea kama mwana wa Mungu, kama kuhani wa Mungu.
This is your time.
Huu ni wakati wako, huu ni mwaka wako, mwaka wa kuhani.
This is your year. The year of priesthood. You have an access now to enter the sanctuary of God.
Una upenyo sasa kuingia patakatifu pa Mungu.
I'm telling you,
Naomba
Is your time.
Huu ndio wakati wako.
This is your time.
Huu ndio wakati wako.
This is your time.
Huu ndio wakati wako.
That's why God gave me the blood
Ndio maana Mungu alinipa damu kumshinda adui
to defeat the enemy as a priest.
kama kuhani.
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
My God. My God. My God. My God. Let your people enter.
Watu wako waingie, watu wako waingie patakatifu pako, patakatifu pako, patakatifu pako, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Let your people enter there. In your sanctuary. In your sanctuary. By the power of the blood of Jesus. By the power of the blood of Jesus. Let your priest enter, my Father.
Naomba makuhani wako waingie
Through the curtains of the body of Christ.
kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In 2024, they will dwell in your presence.
Mwaka 2024 wataujua utukufu uwepo wako, wataketi uweponi mwako, wataketi uweponi mwako.
They will dwell in your presence. They will dwell in your presence. Open up, O Lord, the priesthood door.
Fungua Bwana lango la kikuhani, lango la kikuhani, lango la kikuhani.
The priesthood door. Oh, priesthood door. Be open.
Funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Be open. Be open. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Let the people enter now.
Watu waingie sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, ni ombi langu kwamba hakuna yeyote atakayekosa, yeyote aliyoko mahali hapa, yeyote anayesikia popote unapotokea, ni ombi langu kwamba hakuna kuachwa.
My God. It's my prayer. Nobody will be left out. Whoever is in this place, whoever listens to this, wherever you are hearing from, it is my prayer nobody will be left. In 2024, you will be dwelling in the presence of God.
Mwaka 2024 utaketi uweponi wa Mungu kwa nguvu ya damu ya Yesu.
By the power of the blood of Jesus, you are the priest.
Wewe ni kuhani, wewe ni mwiti, wewe ni mmoja wapo.
You are the candidate. You are the candidate for 2024 to access the temple of God.
Mwaka 2024 kuingia patakatifu pa Mungu,
Because the door priesthood has been opened.
kwa maana lango la kikuhani limefunguliwa, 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 limefunguliwa.
Has been opened. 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 This enter.
Pokea.
Enter. Enter. Wherever you are. Wherever you are.
Popote ulipo, ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia, ingia, ingia,
Enter now. Enter now. Enter now. Enter now. Enter now. Enter. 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 Enter.
ingia, ingia, ingia.
Enter. Enter. In the name.
Katika jina la Yesu.
No one called priest. No one called priest
Hakuna anayeitwa kuhani
shall be out.
atakayeachwa.
You shall enter.
Utaingia,
It is your portion.
ni fungu lako,
It is your time.
ni wakati wako.
2024.
2024
Access the sanctuary of God.
unaingia patakatifu pa Mungu.
Heaven has been opened.
Mbingu zimefunguliwa, kwa maana kuhani, kwa maana kuhani, mlango umefunguliwa, lango la kikuhani limefunguliwa,
Because of priest. Because of priest. The door has been opened. Priest door has been opened. For you to access the sanctuary of God.
limefunguliwa ili kuingia patakatifu pa Mungu.
Nobody will be left out.
Hakuna kuachwa, kwa nguvu ya damu ya Yesu.
By the power of the blood of Jesus. Enter now.
Ingia, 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 ingia.
Enter now. Enter now. Enter. Enter. In Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Father. The glory of God is covering this place.
Utukufu wa Mungu umefunika mahali hapa.
You will be walking with the glory of God.
Utakuwa unatembea na utukufu wa Mungu, utazingirwa na utukufu wa Mungu, utazungushiwa utukufu wa Mungu.
You will be surrounded with the glory of God. You will be encompassed by the glory of God. Every demonic walls have been broken.
Kila kuta za kipepo zimevunjika.
God has bound you now with His glory.
Mungu amekuzingira na utukufu wake.
In My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu.
I'm telling you, the first thing to see,
Naambia, jala cha kwanza utakachokiona
enter the sanctuary of God.
unapoingia patakatifu pa Mungu ni utukufu.
It is a glory. 2024. You priest, you priest, you will be surrounded with the glory of God.
2024, wewe kuhani, wewe kuhani utazingirwa na utukufu wa Mungu kila mahali utakapokwenda, popote utakapokwenda, lolote unakalofanya, utukufu umekufunika, utukufu wa Mungu umekufunika katika jina kuu la Yesu Kristo.
Everywhere you go, wherever you go, whatever you do, the glory is covering you. The glory is covering you. In the mighty name of Jesus. This house is what now?
Hii nyumba ina moto sasa, imejaa moto.
It's full of fire. You'll never be the common priest.
Hautakuwa kuhani wa kawaida,
You'll never be the common pastor.
hautakuwa mchungaji wa kawaida, hautakuwa mhubiri wa kawaida, sio mwinjilisti wa kawaida, sio mtume wa kawaida, sio nabii wa kawaida.
Not common teacher. Not common evangelist. Not common apostle. Not common prophet. You will never be so.
Hautakuwa wa kawaida.
You will walk with glory.
Utatembea na utukufu, utatembea na nguvu katika jina la Yesu.
You will walk with power. In the name of God has brought to us people here.
Mungu ameleta watu wengi hapa, na hii ni sauti ya Mungu.
And this is the wisdom of God. May this glory cover you the entire 2024.
Naomba huu utukufu ukufunike mwaka mzima 2024.
Wherever you are hearing this voice, wherever you are hearing this voice, may the glory of God cover you the whole of this year.
Popote unaposikia sauti, popote unaposikia sauti, naomba utukufu wa Mungu ukufunike mwaka wote 24, 2024 ni mwaka wa kuhani, ni mwaka wako, ni mwaka wako.
2024 is the year of peace. It is your year. It is your year. Wherever you are hearing from, in the name of enter the sanctuary of God.
Popote unaponisikia, katika jina la Yesu, ingia patakatifu pa Mungu.
The door of this is open for you.
Lango la kikuhani limefunguliwa kwa ajili yako.
The door of this access
Sasa hivi una uhuru wa kuingia patakatifu pa Mungu
the sanctuary of God by the power of the blood of Jesus Christ.
kwa nguvu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Lord.
asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
We honor you. We bless you.
Tunakuheshimu, tunakubariki, tunakuabudu Baba, katika jina la Yesu,
We worship you, Father. In Jesus' name. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Sit down in the presence of the Lord.
Keti katika uwepo wa Mungu.
You are yet to see anything.
Bado haujaona chochote,
You are yet to see anything.
bado hujaona chochote kile.
The fire of the Lord is in the house.
Moto wa utukufu wake uko ndani ya nyumba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You are in the house of the Father.
Uko ndani ya nyumba ya Baba.
Relax.
Wewe relax.
We are talking.
Tunaongea.
We are talking.
Tunaongea.
It is not by accident that you're here.
Sio kwa bahati mbaya kwamba uko hapa.
The Lord has a reason for you.
Bwana ana sababu kwa ajili yako.
God has a reason for you.
Mungu ana sababu maalum kwa ajili yako.
You will see things that you have never seen.
Utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona
And you come out of this place glorifying God.
na utatoka mahali hapo ukiwa unamtukuza Mungu.
Be watchful.
Kwa mwangalifu, kuwa katika hali ya maombi.
Be prayerful. Anything at any time may happen.
Chochote kile wakati wowote kinaweza kutokea.
It is for you.
Ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako.
Not for God. It's for you. 2024 is not just a year to play around.
Mwaka 2024 sio mwaka wa kucheza nao, sio mwaka wa kawaida.
It's not a common year. As I'm talking now, anything may happen this week.
Napoongea sasa, chochote kinaweza kutokea wiki hii ninachofundisha sasa.
What I'm teaching now. Hallelujah.
Haleluya.
So the year 2024,
Kwa hiyo mwaka 2024
there are three things that we're going to receive today.
kuna mambo matatu ambayo naenda kuyapokea leo.
Amen.
Amen.
I'm going to three things,
Naenda kupitia mambo matatu
and you know why God has let you come to this place.
na utajua sasa kwa nini Mungu amekuruhusu uje mahali hapa.
So there are three things that God is going to release in this crossover night.
Kwa kuna mambo matatu ambayo Mungu anaenda kuachilia katika mkesha huu wa mwaka mpya.
Number one,
Moja,
for those who are not here in the